Unasikia kilio cha dunia, kilio cha mama asili kinachosikika misituni mpaka baharini. Mama asili anaumizwa na matendo ya binadamu yanayoathiri sura ya mazingira yaliyokuwa safi na ya kuvutia. Mawimbi ya taka plastiki yanapanda, yakichafua bahari yake ya thamani na kuathiri uoto na viumbe wake na vipande vidogo vidogo sana vya plastiki. Ni nani atakayepambana na uchafuzi huu na wachafuzi? Yu wapi shujaa wa kuwaokoa viumbe hai?
Anzi, ona pla samaki 500. Tumechoma mafuta, muda na mtaji kuvua plastiki. Madeni yatanipa stroke mimi. Hebu fanya jambo.
Baba, usiseme hivyo, nivumilie. Sayansi haitaki haraka. Bila kuwatibu samaki, tutavua sumu.
Uvunaji wa miti ukiisha, ratibu ujenzi uanze haraka. Kesho asubuhi kusanya madeni yangu yote. Zege hailali, afe kipa afe beki.
Hakuna kupumzika, ongezeni uzalishaji na ukusanyaji madeni. Plakomando.
Wewe, sio kila siku utashinda. Ndoto yako kuwa mwanasayansi wa bahari itatimia, lakini ungana na baba yako muokoe biashara yetu. Sikio sikivu huvuna mema. Shupaza uanguke, utatukuta nyumbani.
Jamani, nini shida?
Ameanguka, ana presha.
Ah,
Vitu vyake vyote vimechukuliwa.
vya kuvulia samaki?
Eh.
Du, aisee.
Habari, soma hii ujue madhara ya plastiki. Samahani, naomba msome hii mjue madhara ya plastiki. Kaka, kaka, plastiki inaua. Samahani, soma hii ujue madhara ya plastiki. Viumbe baharini wanakufa.
Hatutaki plastiki! Bahari!
Anzi, usipoteze muda, nisikilize kwa umakini. Ni kweli huna ukichaa, kwanza tunaongea pia.
Ha? Aha.
We boya na wanadamu wenzio mnatumiminia misumu daily leo na kutoa sukari. Si ndugu zangu mnawageuza dawa ya ndoa, sio?
Tulia. Nisikilize. Ah, pweza, mimi sio adui. Nataka kuwasaidia. Muishi bila plastiki. Ha?
Shuba miti, fisi, maji, ibilisi mvamia viwanda vyangu. Plastiki ni sumu. Wakati ulipi madeni. Aya, chukua nyambizi tukawapige pini. Ngedele.
Anzi, unajua mimi ni steering wa mchongo eh? Sasa dogo, inabidi ugeuke mkwawa, maana huko tunakoenda udiplomasia na ushahidi unahitajika ili kuepusha vita na usiliwe macho.
Huyo ndio yule nilikuwa nakwambia.
Kwa hiyo wewe ndiyo mwanamalundi wa mchongo. Nipe sababu kwa nini tusilipize kisasi. Uchafuzi wenu umeongeza joto la maji bahari, miamba ya matumbawe imeharibika, mmetuharibia mahala pa kuishi.
Sio binadamu wote tunaharibu mazingira, ni wachache. Tunaweza shirikiana kurudisha asili.
Jenerali Nyangumi muongo, aliwe huyo.
Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Na shauri asiliwe, yeye pia ana kitu. Tukimsikiza dogo, tutafika mbali.
Aya dogo, changamka, mimi mwenyewe sijala macho mwaka wa pili huu.
Nisaidieni kutokomeza plastiki.
Mlizani rahisi kuvamia ngome yangu, sio eh? Sasa leo nawageuza vitoweo. Pweza, uko tayari kwa supu? Vidimdimu kidogo, kitunguu swaumu na vitunguu maji, si ndio?
Chukua ule mchongo ndo huu, fanya mambo.
Wananipe!
Muda umefika wa kuondokana na athari za mabadiliko ya tabia ya nchi kutokana na plastiki. Hatuna bahari ya pili. Hatuna mazingira ya ziada pia. Vijana, kwa nini hatutumii ubunifu wetu kutunza mazingira yetu? Uchaguzi ni wetu. Tutunze bahari yetu au tuangamizwe na plastiki.
Ndio, ndio. Sawa Anzi.
Machozi ya viumbe bahari, plastiki ni nyingi kwa maji, makazi yao hatarini.
Hata wewe unaweza kuwa shujaa na kulinda hewa, misitu mpaka bahari. Anza sasa kumlinda mama asili, maana upendo wake ni lulu.
Tuwe